Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka. Historia ya Professor Jay. Leo tunakuletea historia hii ambayo watu wengi sana hawaifahamu, lakini pia inawezekana ukawa unaifahamu japo kwa uchache, lakini huu ni ukubwa zaidi. Joseph Haule aka Professor Jay amezaliwa tarehe 29 Disemba 1975. Ni msanii wa mziki wa hip hop laini kutokea nchini Tanzania. Anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Professor Jay. Katika Tanzania, Professor Jay anatazamika kama msanii aliyeweza kuwateka wazee waweze kusikiliza mziki wa Bongo Flava, hasa kwa kibao alichofanya wakati huo na kundi la Hard Blasters Crew Chemsha Bongo. Professor Jay anatokea kundi la Hard Blasters Crew. Kundi hili ni moja ya makundi yaliyofanya muziki huu ambao hujulikana kama muziki wa kizazi kipya, hukubaliwa na sehemu kubwa ya Watanzania. Maisha ya muziki ya Professor Jay. Professor Jay alianza shughuli za muziki mnamo miaka ya 90 hivi na alijiunga na kundi la Hard Blasters Crew yani HBC mnamo mwaka 1994. Mwaka 1995 Jay na HBC walishinda kuwa kundi bora la hip hop nchini Tanzania. Jay na HBC walitoa albamu ya kwanza iitwayo Funga Kazi mwaka 2000. Albamu hiyo inaaminika kwamba ilileta mapinduzi makubwa sana ya muziki wa hip hop nchini Tanzania. Albamu hii yenye ujumbe mzito ina nyimbo kama Chemsha Bongo na Mamsap ambazo zilichangia kufanya muziki wa Bongo Flava kuwa wa kila rika na kupewa heshima. Kabla ya hapo, muziki huu ulionekana kuwa ni muziki wa kihuni. Msanii binafsi. Professor Jay aliamua kuwa msanii binafsi mnamo 2001 na muda mfupi baada ya hapo akatoa albamu yake ya kwanza iitwayo Machozi, Jasho na Damu. Albamu hii ilivuma haraka sana na kumfanya Professor Jay kupata tuzo ya kuwa mtunzi bora wa hip hop nchini Tanzania kwa nyimbo yake ya Ndio Mzee kutoka kwenye albamu hiyo, na ikifuatiwa na nyimbo za Piga Makofi na Bongo Dar es Salaam. Mwaka 2003 alitoa albamu ya pili itwayo Mapinduzi Halisi ambayo nayo ilishinda tuzo ya Kili Music Awards kuwa albamu bora ya muziki wa hip hop nchini Tanzania kwa mwaka 2003. Albamu hii imebeba nyimbo kama Zali la Mentali, Msinitenge na Promoter na Bip. Mwaka 2006 Januari alitoa albamu ya tatu itwayo JOSEPPH, yani Joseph. Jina la albamu hii lilitokana na nyimbo iliyotoka mwanzo kabla ya albamu kutoka. Nyimbo hii ilichaguliwa kuwa nyimbo bora ya Bongo Flava kwenye BBC na Radio 1 Awards. Mpya imewahi kuteuliwa kuwa ni album bora ya hip hop, mtunzi bora wa nyimbo za hip hop na nyimbo bora ya hip hop ya mwaka kwenye Kili Music 2006. Nikusaidieje na baadaye Kisima Music Awards ya Kenya ilikuwa nyimbo bora ya hip hop na video bora ya hip hop kutokea nchini Tanzania. Tuzo alizowahi kupata: Kili Music Awards 2003, BBC and Radio 1 Awards 2006, Kili Music Awards 2006. Muhtasari wa album ilikuwaje? Aluta Continua alitoa 2007, ipo njiani kutolewa 2007 na ipo njiani kutolewa, lakini Joseph 2006, Mapinduzi ya Halisi 2003, Machozi, Jasho na Damu. Japo kwa ufupi, huyo ndo Joseph Haule, wengi wanamfahamu kama Professor Jay. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kuhusu zile story ambazo tunakuletea hapa ili tuendelee kuwa pamoja. Nasema asante na karibu.